Mabibi na mabwana, serikali imefanya maamuzi ya kuunda kamati hii ya kitaifa yenye mchanganyiko wa wadau mbalimbali muhimu kwenye tasnia kwa niaba ya wadau wengine kufuatilia kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa wadau hasa wa sekta ya sanaa nchini kuhusiana na namna mirabaha inavyokusanywa na kugawanywa, kuwepo kwa vitendo vya uharamia katika kazi zao na elimu duni kwa wadau kuhusu masuala hayo. Kamati hii inatarajiwa kuratibu mjadala. Naomba nirudie. Kamati hii inatarajiwa kuratibu mjadala wa namna bora zaidi ya kusimamia hakimiliki nchini kama ilivyowasilishwa kupitia barua zenu za uteuzi, na naamini kila mmoja amepata barua yake. Hadidu za rejea katika jukumu hili muhimu kwa wadau wa hakimiliki na taifa kwa ujumla ni kama ifuatavyo. Na naamini kwa barua zenu mkisoma mtakuwa mmeona hizo hadidu za rejea, lakini sio vibaya nikazirudia ili tuwe na uelewa pamoja. Kwanza, Mheshimiwa Waziri anategemea kamati hii itapendekeza mifumo bora zaidi ya kukusanya na kugawa mirabaha inayoshabiana na mifumo inayotumika kwingineko duniani. Kwa hiyo tunategemea baada ya kupata barua zenu, jambo hili la kwanza kabisa tunategemea kusikia kutoka kwenu ni mifumo ipi ambayo ni bora zaidi duniani na ni mfumo upi ambao si tunategemea kama taifa tukautumia katika kugawa mirabaha kwa wasanii wetu. Lakini jukumu la pili, tunategemea kwamba mtapendekeza njia bora zaidi ya kupambana na uharamia. Tumekuwa na malalamiko mengi kwa muda mrefu kwenye taifa letu kwa wasanii wetu kwamba kuna uharamia wa kazi zao, na Mheshimiwa Waziri amewaamini, ndio maana ameweza kuwateua. Mmetoka kwenye maeneo mbalimbali, amezingatia utaalamu wenu, ujuzi mlionao. Kwa hiyo tunategemea kamati hii baada ya kuizindua leo mtakuja na namna ipi bora kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la uharamia kwa kazi za wasanii wetu. Kwa hiyo hii ni hadidu namba 2 ambayo mmeandikiwa katika barua zenu. Lakini namba 3 ni kupendekeza mfumo bora zaidi wa utendaji wa taasisi ya hakimiliki. Na tunategemea pia mtakuwa mmeshapitia maandiko mbalimbali kuona kwamba jinsi gani taasisi yetu hii tunaiboresha. Mheshimiwa Waziri anategemea kwamba mtamwandikia kupitia taarifa zenu ni namna gani ofisi yetu hii ikaboreshwa vizuri, na hayo yote yatazingatiwa baada ya ninyi kuyafanyia kazi kwa kina. Namba 4 ni kupendekeza masuala mengine muhimu ya usimamizi wa hakimiliki nchini, kwamba tusimamiaje sasa hakimiliki nchini na kwa upana wake. Kwa hiyo tunategemea pia mtapitia na hayo maeneo. Lakini jingine ni kuratibu kikao cha wadau wa hakimiliki kujadili mapendekezo ya kamati. Baada ya kuzindua leo, tunategemea kwa huu muda ambao umebaki, ambao Mheshimiwa Waziri amewaandikia kwenye barua zenu, nadhani ndani ya siku 30 tunategemea kwamba tuwe tumeshaanza kazi hiyo. Tunategemea mtaratibu kikao kikubwa cha wasanii wetu nchini na wadau mbalimbali wa tasnia hii, ili muweze kujadiliana, wao waweze kuwapatia mawazo yao, kwa sababu anayevaa kiatu ndiye anayefahamu wapi mwiba ule unachoma au wapi anaumia. Hao wanaweza wakawa wanafahamu zaidi kwamba ni kwa kiasi gani, mambo gani yarekebishwe, mambo gani yafanyiwe kazi. Kwa hiyo tunategemea mtaandaa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao kikubwa cha wasanii wetu na wadau wetu ili muweze kuzungumza nao, wawasaidie katika findings zenu au katika yale ambayo mnahitaji kuyafanyia kazi na kutupatia. Na jambo hili nadhani mtashirikiana na COSOTA kwa karibu sana, na sisi wizara pia tuko karibu, tuna mkurugenzi wetu wa sanaa pia mtashirikiana naye kuhakikisha mnawapata hawa watu, mnazungumza nao hata kama ni kwa muda gani. Kama serikali hatuhitaji kurush katika hili, hatuhitaji kukimbizana. Tunahitaji wapewe haki, wapewe taarifa mapema, wahudhurie kwa wakati kabisa, wajipange, kwa sababu jambo hili ni kubwa Kwa mara ya kwanza serikali yetu kupitia bunge letu tumepitisha kupitia Finance Bill, tumepitisha sheria hii ambayo inaenda kuwapa majukumu ya wao kusimamia haki zao. Kwa hiyo tutegemee kwamba pia kupitia ofisi yetu ya COSOTA mtatoa taarifa kwa kina ili waweze kuhudhuria hata kama ni kote nchini walipo, wajipange, alafu pia mzungumze nao ili waweze kuongeza minofu katika taarifa zenu ambazo tunategemea kuzipokea na Mheshimiwa Waziri anategemea kuzipokea. Kwa hicho kikao tunategemea pia mtakifanya. Lakini pia kwenye barua zenu mmeelekezwa pia baada ya hapo mtawasilisha taarifa ya kamati kwa Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa muda ambao amewaandikia. Lakini sio kwamba ni jambo ambalo ni fixed. Manake jinsi ambavyo ninyi mtakuwa mmekutana na majukumu huko, basi kupitia COSOTA na kwa mkurugenzi wetu na kupitia ofisi zetu tutakuwa tunawasiliana kwa karibu. Taarifa yenu itakapokuwa imekamilika, basi na sisi wizara, Mheshimiwa Waziri, manake tunataka ili jambo lifike mwisho mapema. Kwa nini tunatamani yafanyike kwa utaratibu lakini pia bila kubakisha chochote nyuma? Ni kwa sababu ili tutakapoanza sasa kwamba tunakwenda njia hii ya kuwatendea haki wasanii wetu, basi pasiwepo na malalamiko mengine yoyote, pasiwepo na kusema hatujashirikishwa, pasiwepo na kusema kuna jambo hatukulifanyia kazi. Kwa hiyo pamoja na maelekezo mliopewa, Mheshimiwa Waziri bado yuko na ninyi, wizara bado yuko na ninyi, mnaweza mkawa tunawasiliana mara kwa mara wapi tu adjust ili tuweze kwenda pamoja. Kwa hiyo baada ya kazi yenu basi mmeelekezwa muweze kuleta taarifa kwa Mheshimiwa Waziri na COSOTA na wizara waweze kufanyia kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitiza tukae karibu na wadau wetu, na ninyi mnaona, na tuwashirikishe, lakini pia maoni yao tuyazingatie, na bunge limekuwa likitushauri hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kuamua maamuzi haya ya kuunda kamati hii ni kwa sababu ametamani kuwashirikisha Watanzania ili isionekane kwamba labda sisi serikali hatuwapi nafasi wadau wetu. Kwa hiyo wadau wakikaa na ninyi kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, watajisikia wako free kabisa, watajisikia huru, watazungumza na technical team ambayo Mheshimiwa Waziri ameiunda, na wataona kwamba sasa kuna watu ambao wamewasikiliza, lakini maoni yao hayajaishia tu pale, yamepelekwa kwenye serikali. Na baada ya hapo, kwa sababu wao watakuwa wameshiriki katika kutoa yale maoni, watataka kuona kwamba yale maoni yamefanyiwa kazi kwa kiasi gani. Kwa hiyo kuweni huru kabisa, fanyeni kazi zenu. Mheshimiwa Waziri amewaamini, mmeaminiwa kwa jambo kubwa ambalo linagusa maslahi ya wadau wengi, ya Watanzania wengi. Na mnafahamu wizara yetu imekuwa ni sehemu ya kuituliza nchi pale ambako walipa kodi wa nchi hii wanapokuwa wamefanya kazi zao, wanahitaji kutuliza mawazo yao, miili yao iliyochoka, wanategemea sana wizara yetu.
Na kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini mimi binafsi pamoja na wajumbe wenzangu na kutupatia majukumu haya mazito muhimu ya mustakabali wa maendeleo ya sanaa nchini. Sote tunafahamu kwamba kipaji ni kitu ambacho watu hawajifunzi darasani, ila kinaendelezwa darasani. Kipaji ni kwa nchi za dunia tatu, nchi maskini, kipaji ndio kitu cha mwisho mtu alichoko nacho kama hajasoma. Na ukimnyang'anya, usipoboresha kipaji chake, basi mtu huyu anasononeka, anakosa kipato binafsi na serikali inakosa kipato. Ajira dunia nzima zimekuwa ni tabu, na kama wizara imeona eneo hili ni muhimu kuliendeleza, sisi kama kamati tutaweka nguvu yetu yote, usiku na mchana hatutalala. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakuahidi tutajituma kadri tuwezavyo. Tunatambua juhudi kubwa serikali inazofanya, sisi tutasapoti. Juzi tarehe 5 Mheshimiwa Rais katika hotuba yake alisema kwamba Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa wanafanya kazi nzuri sana na ina wazungumzaji wazuri. Sisi tunaenda kuwa chachu na kuongeza iwe bora na bora zaidi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ulivyotuelekeza, kamati hii itaangalia historia nzima ya haki miliki Tanzania, kupendekeza namna bora ya kuzisimamia. Nafahamu kuwa jukumu hili ni kubwa Matokeo yake yatagusa moja kwa moja wasanii, familia zao na mnyororo mzima wa sekta ya burudani kwa miaka mingi ijayo. Naomba kutoa ahadi kwamba mimi na wenzangu wote katika timu walioteuliwa tutafanya kazi kwa weledi na ubunifu mkubwa ili kuhakikisha tunatoa mapendekezo yenye tija ya kizalendo katika namna bora ya kuratibu hakimiliki nchini. Pia tutahakikisha maslahi ya wasanii na malengo ya serikali yanatimia. Tutawekeza utaalamu wetu kama Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu alivyosema, serikali imezingatia vigezo vingi kututeua sisi, tutatumia expertise zetu kuhakikisha kwamba tija inaonekana. Tutawekeza utaalamu kama nilivyosema kuweza kuhakikisha wasanii na watunzi wabunifu wa kazi zenye haki miliki zikiwepo filamu, program kama za au program au maonzi laini, sanaa za uchongaji, usanifu, waandishi na wadau wote wa sanaa wananufaika na kazi zao kupitia mirabaha au njia nyingine tutakazozipendekeza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.